15 ama 10, and then next time nitaendeleza hiyo mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. So utaandika tu mahali, nafikiri next Friday nitarudia hiyo mafundisho, na ile siku nitarudia, utaenda tu kwa hiyo kitabu yako mahali umeandika, tutaendelea hapo. Na tu mikono yako juu, elekeza kwenye madhabahu. Naambia tu Baba, asante, asante, tumesikia mambo yako makubwa mahali hapa, miujiza ambao unatenda mahali hapa. Ninaomba haya masaa usungumuze na moyo wangu. Nimeona kazi yako Bwana, tamani niwe na imani zaidi, na imani inatokana na mafundisho yako. Roho wa Bwana, nifundishe, niongeleshe, unikemee kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tunaomba, tuseme amen. Hata kuongea kuhusu kitu ya maana sana hapa ambaye inataka muda mrefu, lakini naomba ubebe hata kama ni sehemu tu kidogo, hata kama ni sehemu kidogo ubebe, hata kama ni kidogo. Barikiwa, utabarikiwa. Msingi wa maono kubwa, msingi wa maono kubwa. Foundation for great vision. Foundation for great vision. So hiyo ndio ujumbe ambao Roho wa Mungu anataka kutuongelesha leo, kutufundisha leo. Foundation of great vision. Na hiyo ujumbe itatupeleka kwa maandiko kadhaa. Tutaangalia maandiko kadhaa, na hizo maandiko ambayo tutaiangalia, tutaanza na kitabu ya Zaburi. Tutaanza na Zaburi 89, 89 kutoka mstari wa 13 mpaka 15. Zaburi 89, Psalms 81, 89, sorry, Psalms 89 kutoka verse 13 mpaka verse 15. So tutaanzia kusoma hapo, then tutaenda kwenye kitabu ya Wakorintho wa kwanza. Naomba tu uandike Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 3, Wakorintho wa kwanza 3 kutoka mstari wa 10, kutoka mstari wa 10 mpaka 15. Biblia inaongelea kuhusu msingi. Wakorintho wa kwanza 3 kutoka mstari wa 10 mpaka 15 inaongelea kuhusu msingi. Na pia unaposoma kitabu ya Luka, unapoangalia kitabu ya Luka, Luka 6, Luka 6, Luka 6, Luke 6, Luke 6 kutoka verse 46 mpaka 49, kutoka mstari wa 46 mpaka 49. So ukisoma hiyo maandiko unakuta Yesu anaongelea sana kuhusu msingi, kuhusu msingi. Ni vizuri nikupatie kitabu kingine, nitakupatia kitabu ya Isaia, kitabu ya Isaia, Isaia 28 mstari wa 16. Isaia 28 mstari wa 16. Isaia 28 mstari wa 16. Na tutasoma hiyo kitabu ya Isaia. Tutafungua Isaia. Tutafungua Isaia 28. Isaia 28 mstari wa 16. Inasemaje? 16 inasemaje? Kwa hiyo hivi ndivyo Bwana Mwenyezi asemavyo: tazama, ninaweka jiwe katika Sayuni, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni la thamani kwa ajili ya msingi thabiti. Yeye atumainie kamwe hatatiwa hofu. Nataka turudie mstari wa 6. Turudie mstari wa 6. Nasemaje? Kwa hiyo hivi ndivyo Bwana Mwenyezi asemavyo: tazama, ninaweka jiwe katika Sayuni, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni la thamani kwa ajili ya msingi thabiti. Yeye atumainie kamwe hatatiwa hofu. So unapoangalia hiyo maandiko, hiyo maandiko inaongelea kuhusu msingi. Hapa inaongelea kuhusu msingi, na tayari hiyo msingi tayari, wale ambayo wameokoka wanafaa kusimama katika hiyo msingi ambayo Mungu ameongelea hapa kwenye kitabu ya Isaia. So hiyo msingi ambaye Baba anaongelea mahali pale ni msingi ambaye imejaribiwa, ni msingi ambaye ni thabiti, ni msingi ambaye iko sawa. Unapokuwa na maono kubwa, inahitaji msingi kubwa. So hii ndio imeletea watu wengi confusion. Confusion. That's why unakuta watu wengi leo hii wanaishi maisha ambayo si yao kwa sababu tu ya kutokuwa na msingi iliyo bora. Hawezi kuwa wewe uko na maono kubwa na ukuwe na msingi ambayo haina nguvu. Watu wengi tumetoka katika familia ambazo zimeinuliwa na msingi tofauti tofauti. Kuna wengine tumetoka katika familia ambayo kuna msingi ya uchawi, kuna misingi, kuna madhabahu ziko mahali pale, kuna msingi wa umaskini. Sasa hata kama uko na maono ya aina gani, unakuta hiyo msingi pale ya familia inakurudisha nyuma. Hata kama unatamani kuona namna gani, unakuta ile msingi ya talaka ambayo iko pale kwa familia inakurudisha nyuma, inakuzuia usioe ama inakuzuia usiolewe. Msingi ile ambayo iko pale kwa familia. Na hakuna familia ambayo haina msingi. Kila familia iko na msingi. Kuna wengine mafamilia zimeinuliwa katika misingi za kuzimu ya Illuminati. Ziko pale kwa familia. Wewe unashangaa hii tatizo zinatoka wapi? Kuna msingi inasababisha tatizo. Kuna shida. Kuna shida. Shida haiwezi kuja peke yake pale kwa familia. Lazima kuna mahali hiyo shida imetoka. Maisha pale kwa familia Ile changamoto kwa mahali pale, kuna mahali inatoka. Na kabla uanze kufuatilia shida ya familia, lazima ujiulize swali. Hii familia yangu iko kwenye msingi gani? Gani? Maana hiyo msingi ambayo ziko pale kwa familia, zile msingi ambazo ziliko pale kwa familia na mababu na manyanya zetu, hizo msingi ndio imetumaliza. Sometime unakuja unasema mimi nataka kusoma mpaka university, nataka kusoma ninunue gari, nataka kusoma nijenge manyumba, lakini kidogo kidogo unafika mahali kila kitu inapotea, hata hiyo mawazo inapotea, unaanza kuingia kwa ulevi na kwa vitu ambavyo haifai. So unasikia mzazi anashangaa, nini kiendelea hapa? Huyu mtoto wangu akiwa shule alikuwa ananipatia matumaini, akiwa shule alikuwa ananiambia atanijengea nyumba. Saa hii kila kitu imeharibika, saa hii haelewi chochote shuleni. Ni msingi za familia. So ukitaka kwenda mbali, ukitaka hiyo maono ambayo uko naye imanifest katika maisha yako, lazima utafute msingi kubwa ya kubeba hiyo maono yako. Na nataka tukubaliane na wewe, msingi yako ya familia sidhani kama inaweza beba hiyo maono uko nayo. Sidhani. Unless kama huna maono. Lakini kama uko na maono, wewe unajua kwa familia yenu hakuna watumishi wanainuka pale, hakuna watu wakubwa wanainuka mahali pale. Wewe unajua vizuri kuna msingi ya limitation kwa pale kwa familia. Yenye ukifika level fulani unashuka. Na sasa unataka uende mbali. Hakuna mtu anatamani kuishi maisha ya umaskini. Hakuna. Hakuna mtu anatamani kuishi nyumba ati ya nyasi. Hakuna. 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 Sasa usiwahi ona mtu akiishi katika umaskini uone kama ni kupenda kwake. Nakwambia wanangu, kuna watu wamejaribu kila kitu. Anajaribu hii ina fail. Anajaribu ina fail. Hata wale ambao hawana ndoa usifikirie ati ni kwa kupenda kwa. Amejaribu. Amejaribu. Ndio afike mahali imefika. Amejaribu kila kitu. Hakuna mtu anatamani kuishi maisha mbaya kwa hii dunia. Hakuna. Ni ile unajaribu, unataka kuishi maisha mzuri, unataka kutumikia Mungu, lakini msingi pale kwa familia, kuna msingi, kuna madhabahu mbaya pale kwa familia ambayo inazuia watu wasiinuke, inazuia manabii wasiinuke, inazuia maevanjeli wasiinuke, inazuia waimbaji wasiinuke. Haleluya! Kwa kila familia kuna msingi, na hizo misingi haijabomolewa, bado iko mahali pale, bado zinanena, ziko pale hizo misingi ziko pale. Haleluya! Hizo msingi ziko pale kwa familia zetu, ziko pale. Na ile ishara ya kukuonyesha kwamba kuna msingi mbaya pale kwa familia, angalia maisha yako. Licha ya kuwa uko na maono, bado hiyo maono haitimii. Licha ya kuwa unatamani kuenda mbali, umejaribu kila kitu, imeshindikana. Msingi, msingi, msingi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mimi natamani kuwa mhubiri wa kimataifa, ni tamanio ya moyo wangu. Haleluya! Sasa ikiwa ni tamanio ya moyo wangu, lazima nisimame katika msingi ambaye itaweza kubeba maono yangu, ambaye itaweza kubeba maisha yangu ya kiroho. Haleluya! Nataka unisikize vizuri, nisikize tu vizuri. Wewe unaweza leta sura tofauti pale kwa familia. Ndio kwenyu naona ni manyumba za matope ziko pale kwenyu, lakini sikize, uko na uwezo ya kuleta sura tofauti pale kwa familia yenu, ikiwa utakubali kubadilisha msingi ambayo iko pale kwa familia.
Msingi ambayo kwa maisha yako. Haleluya. Kuna watu ambao hawafaulu kwa sababu gani? Kwa sababu wamefuata zile misingi ya familia. Unakuta pale kwa familia nyinyi mlikuwa mnajua sana vitu za mauganga, kwenda kwa uganga huko ndio wazazi walikuelekeza, au kuelekeza kanisani. Wale ambao walielekezwa kanisani, wewe ulibahatika, lakini wengi wetu tulielekezwa kwanza wapi? Kwa waganga. Tulielekezwa kwa waganga. Wale ambao mlielekezwa kanisani, mshukuru Mungu, lakini wengi walielekezwa wapi? Kwa waganga. Sasa pale uliwekewa msingi ya kwamba ukitaka kitu fulani unaenda kule, ukitaka kitu fulani unaenda kule. Sasa unakuta familia yote nzima iko kwenye msingi ya giza, msingi mbaya. Unakuta kwenye msingi mbaya. Nataka ujue kwamba vitu vya kuzimu, nataka unisikize vizuri, vitu vya kuzimu zinakuanga na mwisho, haikuangi permanent. Kule mganga atakufanyia kila kitu, utapata hiyo mtoto, lakini utakuja kulipa gharama baadaye, utakuja kulia machozi. Utaenda atakupatia biashara, nyota ya biashara, utafurahi sana, utasema ai, hii mambo ya kule ni rahisi sana kuliko kwenda kanisani. Kanisani kwenda kila siku kanisani, kanisani. Unajua waamini wengi, sisi wanadamu wengi tunataka shortcut. Tunataka shortcut. Tutaki kulipa gharama. Je, mimi ningeenda shortcut kwa huduma hii leo hii, wewe ungepata huduma leo hii? Vitu vya shortcut huwa haikai. Nisikize, ndoa za shortcut huwa hazikai. Biashara za shortcut huwa hazikai. Watoto wa shortcut huwa hawakai. Vitu vya shortcut. So unakuta waamini wanataka shortcuts. Na Yesu alipokuja hapa duniani hakutuonyesha shortcut, tuonyesha shortcut yote. Alituonyesha njia ya kufunga, alituonyesha njia ya maombi, alituonyesha vile tunafaa kuomba, alituonyesha maombi, akasema tukeshe. Ha? Na wewe unakesha na kuomba? Musa jirani jirani, wewe unakesha na kuomba kweli? Ama wewe ni ule wa kutafuta shortcut? Anasema aje yeye ni wa shortcut. Ha? Pigia Yesu makofi. Haleluya. So mtu anaweza kuja hapa, mimi naweza muombea upokee anointing, inaitwa impartation. Na hapa na uende utoe pepo vizuri sana vile mnatoa pepo. Lakini pale hiyo tayari ni shortcut. Ni shortcut. Sababu haujaenda kulipia mlimani, si ni kweli? Mimi ndio nikalipia gharama nikapokea hiyo mafuta. Sasa nikisema baba nimetransfer huyu mpatie hii aende atoe mapepo. Ataenda kule atoe mapepo. Lakini kuchunga hiyo mafuta hataweza. Hiyo mafuta itamletea shida, itamletea changamoto. Unaona? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri wewe ukifuata process ambayo inatakikana ndio upate kitu fulani. Ukifuata exact process. Na hiyo exact process ndio hiyo unafuata ya mafundisho. Umeamua kwamba leo ni siku ya ushirika, mimi lazima niende kanisani. Na anointing huwa inaachiliwa kupitia mafundisho. Neema inaachiliwa kupitia mafundisho. Siri za Mungu huwa inaachiliwa kupitia mafundisho. Siri ya Mungu. Haleluya. Nisikize, kuna vitu siwezi kukuambia hata ukiniona one on one mara ngapi.
Maana pale huwa sinanga time. Unakuja pale nataka uondoke nisaidie mwingine. Nimalizane na wewe nimsaidie mwingine. Hata mimi nataka kuenda mahali tafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile masaa ya mafundisho ni masaa ambapo Mungu anaruhusu niachilie kila kitu kile nafaa kuachilia kwako, ijenge maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. So next time tutaangalia kuhusu msingi. Tutasoma hiyo kitabu ya Luka hiyo 6:6 mpaka 40. Tutasoma na tutasoma kila maandiko ambayo nimekupatia hiyo Wakorintho wa kwanza, tutasoma yote ile siku ambayo nitapata time. Na wewe ambaye tumeanzisha na wewe mafundisho, usikose hiyo Friday, ile Friday ambayo inakuja, tutaendeleza hiyo mafundisho. Pigia tu Yesu makofi. Shida ya watu wengi ni msingi. Uko na a big vision. You are carrying a very big vision. But now the foundation that you have is a problem. It's a small foundation. It's a bad foundation. Family foundation. Hallelujah. So lazima nitafundisha next time mpaka nifike mahali ambapo nikuonyeshe msingi mzuri ni msingi gani? Msingi mzuri ni msingi gani? Msingi thabiti ni gani? Hallelujah. So tutaendelea. Inua tu mikono yako juu, elekeza kwenye madhabahu. Asante Baba kwa sababu.